Kibanda umiza.
Kibanda umiza.
Nyuma kwako ni ba au ni kibanda umiza kile?
Kwanza nafahamu banda umiza ni nini. Na mimi kwanza nakumbuka niliibiwa 40,000. Alafu 40,000 kwa ya chokaa.
Chokaa?
Chokaa ya nyumbani kwa najenga. Siku ile nishindwa kuipata, nikawa kwenye wallet nyuma.
Ngoja, uliibiwaje na wapi?
Kwenye kibanda umiza, tulikuwa angalia filamu.
Unafanya nini? Walikuwa na sop sop. Yaani you know what I mean, fulani.
Bwana ile filamu ya kwanza unajua ile umegusa nani ya nyuma hivi. Pap. Hamna wallet. Alafu peke yako ndio unajua kwamba umeibiwa, kasoro yule mtu alikuibia. Unaofurahia sasa. Yaani sasa nilishtuka.
Si uliingizwa mjini.
Alafu huwezi kushtuka hapa haraka haraka, inabidi kwanza uangalie. Nani mwingine ana dalili kama ni kama mtu akitoa ushuzi, sio? Yaani unajaribu kuangalia nani ana sura ya kuonyesha kama amekuibia au ni culprit. Sasa niliumia, nikakaa pale natafuta chini pale chini ya mabenchi yale nini, sioni kitu. Issue naenda kutoa taarifa vipi kwa mama?
Ukutaka kuamini kuwa umeingizwa mjini.
Yes.
Usije
Mimi mpaka kesho na 40,000. Unafikiri sitembea na hela ni bahati mbaya?
Kilichokutuma uende kibanda umiza badala uende ukafanye nani, ukapeleke huduma uliotumwa kwanza ilikuwa ni nini?
Mtu alikuwa ameshaisha, au sio?
Wa nini?
Kwa kupata chokaa. Ile mifuko ya chokaa.
Badala upeleke hela nyumbani ukaamua ukatize kwenye kibanda umiza.
Yes, yes. Lakini tuliruhusiwa, hiyo kwa ni sheria, tuliruhusiwa tu. Sasa hiyo 40,000 hiyo. Iliniumiza. Alafu utoe sasa story kwa wazee.
Walikuelewa?
Ya mimi mwaminifu, wewe unaelewa kabisa.
Kwa hiyo wazee wa kibanda umiza walikuumiza.
Oya. Sijapenda. Kama umefurahia anguko la mwenzio.
Hapana, wewe unajifanyaga mjanja sana. Kwa hiyo wewe kuingizwa mjini.
Kile nilikuwa sio mjanja bado. Vipi wewe?
Umekiri.